Studio hizi za Big Bros ili tuweze kufahamu kile alichoweza kutuletea hii leo ndani ya kipindi hiki cha Jamvini. Hii ni Big Bros na hewani ni kipindi cha Jamvini. Na bado tupo sanjari na wewe mpaka majira ya saa 1 za jioni. Mimi naitwa Bin Zuberi na mbele yangu nipo naye hapa mgeni wetu ambaye leo hii ndo aliweza kufika kwenye studio hizi za Big Bros. Ni nafasi kwake yeye sasa kuweza kumkaribisha, ajitambulishe, lakini pia vile vile tatuambia kile tuweza kutuletea hii leo, lakini yeye huyu ni nabii. Kwa hiyo manabii bwana mara nyingi huwa wanaanzaga na maombi. Bwana, karibu sana katika studio hizi za Big Bros.
Asante sana. Ya, kwa jina naitwa Nasoro Justin.
Ndio.
Ya, lakini jina langu la Kikristo kabisa naitwa Nabii Frank.
Nabii Frank.
Ya, kama wewe ulivyoniita, lakini mimi nisingependa mwenyewe kujiita nabii, lakini kibiblia of course nabii ni mtu ambaye anaweza kafanya maombi, magonjwa, shida mbalimbali, watu wanapokea uponyaji, wanapokea baraka. Hii ndio maana tafsiri ya nabii. Ya, kwa hiyo lakini nisingependa mwenyewe kujiita moja kwa moja kwa mimi ni nabii.
Okay.
Ya.
Aya, sawa, karibu.
Ya, kwa hiyo nimekuja hapa ili watu waweze wanajua, watu wengi kuna manabii ambao ni wakubwa tayari wanafahamika. Mimi sifahamiki. Tena ndio kwa mara ya kwanza nasimama nakuja studio. Ya, kwa hiyo ningependa tu kwamba licha ya manabii ambao wanaowajua kama kina Boniface Mwamposa, kina Suguye wakubwa, lakini wapo manabii wengine ambao hawafahamiki, ni underground tu. Ya, wanafanya maombi. Kama mimi nafanya maombi online kwenye simu ya, na kwa wale wanaonijua pia wanakuja kwangu nawawekea mkono, ndipo wanapokea uponyaji. Lakini si bado sijapata bado kibali cha kuweza kuanzisha huduma rasmi kwamba labda ni kanisa nini, hiyo bado sijafikia huko. Lakini matarajio yangu na mipango yangu ni kufikia huko. Ya.
Aya, karibu basi utufanyie kidogo maombi hapa tufungue mahojiano yetu.
Haya, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na kiweka kipindi hiki mikononi mwako ukakibariki. Tunaharibu kila nguvu za kichawi, nguvu za ushirikina na uganga, zote zisiwe na nafasi katika kipindi hiki. Baba, ukainue hiyo radio Big Bros ikawe ni radio moja kubwa mno katika Tanzania na katika dunia nzima. Ukibariki kipindi hiki, kila nguvu za giza zisiwe na mamlaka, uchawi, uganga na ushirikina usiwe na mamlaka juu ya kipindi hiki. Baba, tunaomba ukatusikilize na katuwezeshe mazungumzo yetu kufanyika vizuri na kuisha kipindi chetu kizuri, na tunahitaji mkono wako wenye mamlaka na nguvu na uwezo wa ajabu kwa ajili ya kipindi hiki, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.
Asante kwa maombi mazito.
Ndio.
Aha, na nashukuru kipindi kimeweza kuombewa leo. Aha, na redio yetu pia imeweza kuombewa. Asante kwa maombi yako.
Asante sana.
Aha, Nabii Frank, karibu sana uongee na Mtanzania, uongee na wananchi, uongee na wale wote ambao wanafuatilia hivi sasa Big Bros na wanafuatilia kipindi cha Jamvini.
Yeah.
Una muda mrefu tangu uanze kufanya maombi?
Hapana, karama hii kwa kweli nilivyoanza kuifahamu kama ninayo hii karama ni kama miaka 5 imepita tokea mwaka 2020. Ya, na kwa kipindi ambacho nilikuwa kazini nikaachishwa kazi, kwa hiyo nilikuwa nabaki tu nyumbani ndani na kusoma Biblia. Mbona hapa ndipo nilipoanza kugundua kumbe na karama hii ya, kuna watu mbalimbali nikawa nawaombea kweli wanapokea uponyaji, magonjwa wengine mahututi kabisa kwenye vyumba vya ICU, nawaombea lakini wanapokea uponyaji. Mara nyingi uponyaji wanafanya kwa njia ya simu ya, lakini pia hata bila simu, ukiwa tu hospitalini mtu ananiambia tu bwana, na mgonjwa wangu hospitali naomba muombee, unafanya maombi. Na mara nyingi hasa unafanya maombi kwa njia ya simu. Mtu anampigia simu na mgonjwa huku, fanya maombi, watu wanapokea uponyaji. Tena kwa kiasi kikubwa sana. Yeah.
Umesema baada ya kuacha kazi ndio ukaanza rasmi. Kabla ya kuanza rasmi ulikuwa unafanya kazi ipi?
Mimi ni mwalimu. Ya, mimi ni mwalimu na nimefundisha shule nyingi sana hapa Dar es Salaam. Nimeanza kufundisha shule ya Perfect Vision nadhani hapa Dar es Salaam mjini pale Ubungo. Nilipotoka pale nikafundisha shule ya Kisukuru Regent ipo Tabata. Baada ya Tabata nikaenda Santa na Maria ipo Mbezi. Baada ya Mbezi pia nikahamia pia shule fulani inaitwa Mbezi Beach. Pale.
Nilifundisha kwa miezi kama kadhaa, nikatoka nikaenda Mzizima ambaye ni Aga Khan, wengi wanaijua, ipo pale mjini kabisa Kariakoo, maeneo ya Upanga. Lakini baada ya kutoka pale nikaenda Almutazil, shule moja ya Kiislamu ipo pale Upanga pia. Pale ndipo nilipofanya kazi kwa muda mrefu, kama takriban kama miaka 6. Baada ya pale basi nilitoka pale, nikawa tu nyumbani, na hapa ndipo sasa nilipata fursa kuweza kujifunza neno la Mungu
Umezunguka shule nyingi sana.
kabisa.
Ni kwa nini umeweza kupata hiyo nafasi ya kuzunguka hizo shule zote, na ulikuwa unafundisha somo lipi hasa ambalo iliweza kukupa nafasi ya wewe kupita kwenye hizo shule zote?
Mimi ni mwalimu wa geography na Kiswahili.
Geography na Kiswahili.
Geography na Kiswahili. Na labda sababu ya kuzunguka shule nyingi, of course sijua walimu siku zote wanatafuta maslahi. Umeona? Ya, unafundisha hapa, unaona maslahi hapa kidogo, yani unaenda unahamia shule nyingine. Kwa hiyo ndio maana kidogo nilizunguka. Lakini wakati mwingine Mungu alikuwa na sababu zake za kunihamisha, umeona, kutoka shule moja hadi nyingine kwa haraka haraka namna hiyo. Yeah. Nimeanza kazi Vision nikiwa mwaka 2007 nimeanza kufundisha. Ya, mwaka 2020 ndio ulikuwa mwisho wangu wa kufundisha nikiwa Almutazil. Ya, na sijawahi tena kufundisha, lakini kufundisha nikawa naendelea kufundisha, lakini sio rasmi, kwa maana ya kwamba sio shule, lakini kwa naendelea kufundisha tusheni. Wanafunzi wangu wengi wa tusheni wananifahamu na kama wananisikiliza, wanakuwa wananifahamu kwa jina la Nasoro Justin. Ndio jina natumia katika kazi zangu za ufundishaji, kazi mbalimbali.
Hilo ni jina la tatu sasa nalisikia kutoka kwako, ukiachana la Nabii Frenki, ukiachana na jina lako la Nasoro, na kuna hilo ambalo
Nasoro Justin ndilo jina ambalo ninalolitumia katika shughuli zangu mbalimbali kabisa.
Nasoro Justin, na ndio jina lako sasa.
Ya, kwa sababu ndio jina langu haswa. Franki ni jina langu, umeona, nililobatizwa, na huwa silitumii kwa sababu wengi hawalijui, umeona, kwa sababu nilibatizwa nikiwa tayari mkubwa, nipo primary, darasa kama la 7 hivi, umeona. Kwa hiyo jina la Frank ambalo nilibatizwa watu wengi hawalijui, lakini ndio jina langu la Kikristo. Ya, jina langu ambalo wengi wanalijua Nasoro Justin. Na naposema Nasoro Justin, wengi wanaposikia saizi wanajua kama ni nani. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo jina langu rasmi ni Nasoro Justin. Franki ni jina langu la Kikristo, silitumii. Umeona? Na wengi hawanijui kwa jina la Frank, hasa hapa mjini hawajui.
Na hapa mjini una muda mrefu sana au ni wa hapa hapa mjini?
Yeah. Hapana, mjini hapa na muda mrefu toka mwaka 2093, toka mwaka 1993 nipo hapa mjini.
93 upo hapa mjini.
Nilipomaliza tu primary nikaja hapa mjini.
Ukawa umetokea wapi?
Yeah. Ifakara.
Ifakara.
Malinyi huko, lakini nilichaguliwa kusoma shule ya serikali Ifakara, inaitwa Ifakara Secondary School. Ya, ambayo sasa nadhani ni shule ya girls tu sasa ni advance.
Kwa hiyo wewe ni mzaliwa wa Ifakara Malinyi.
Mimi ni mzaliwa wa Malinyi, lakini Ifakara pale nilipata kusoma, fursa ya kusoma pale. Kwa hiyo nilisomea Ifakara Secondary School.
Kwa tangu elfu hiyo tisini na ngapi, 93 upo Dar es Salaam.
93. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo familia ya kwako wewe ipo Dar es Salaam.
Yeah, of course, ipo Dar es Salaam.
Okay.
Yeah.
Na ni kubwa tu. Mwenyezi Mungu amekujalia familia kubwa kidogo.
Hapana, ya mtoto tu mmoja tu.
Au na mtoto mmoja.
Yeah.
Okay. Haya, kwa hiyo baada ya kusimama kazi ya ualimu ndio kawa umetulia sasa nyumbani, Mungu ndio akaanza kukupa ufunuo.
Yeah. Yeah, of course. Kwa hiyo baada ya kumaliza kazi pale nikabaki nyumbani, na kwa kipindi hicho kule hali yangu ya maisha ilikuwa ni ngumu sana. Siwezi kufanya kitu chochote au nikaorganize kitu chochote kikakubalika. Umeona kile ninachokifanya nilikuwa sina uwezo hata kupata senti 5. Hata shilingi 5 ilikuwa ngumu.
Milango ilifungwa.
Yeah. Umeona, lakini mimi nadhani Mungu alikuwa na kusudi lake. Kusudi lake Mungu aliniweka ndani kwa sababu hiyo mimi nilikuwa nakaa ndani na kujifunza Biblia tu kutwa. Umeona? Automatically nikajikuta sasa Biblia na imaster vizuri angalau at least. Ingawaje sio kwamba naweza nikasema kwamba najua sana Biblia, lakini kwa kiwango nilichokuwa mwanzo, umeona naye sasa sema nimepiga hatua kubwa sana juu ya neno la Mungu. Na sijawahi kufundishwa na mtu yoyote. Wanaenda tu kanisani, mara nyingi kwenda kanisani wanakuwa na daftari langu, ya, wanaandika maandiko, wanaandika pale napitia. Ya, kwa hiyo automatically nikajikuta kwamba angalau sasa maandiko mengi ya Biblia ninayo. Na najua Biblia angalau kiasi fulani, siwezi kusema kama najua zaidi, hapana, nahitaji kujifunza zaidi. Na ndio maana mimi ni muumini wa kanisa la, of course ni muumini wa nabii na mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa, naabudu pale. Yeah. Sasa katokea mwaka 2010 na nipo pale toka mwaka 2010 na mwaka 2025 19 ndio nilianza kuabudu pale kwa Mwamposa. Yeah.
Na kuja pale of course nimefaidika kubwa sana kutokana na mafundisho yake.
Mm.
Ya, na uwezo wangu wa sasa wa kusoma Biblia, kuelewa Biblia ni kwa sababu ya mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa.
Okay.
Ya, amenifundisha sana neno la Mungu, ingawaje sijaweza kupata fursa ya kuweza kuonana naye ana kwa ana, lakini amenisaidia sana, mafundisho yake yamenisaidia sana. Naweza kujua neno la Mungu sasa hivi, ya, kujua kuomba kwa kiasi kikubwa sana.
Mm.
Ya. Ila karama hiyo nilikuwa nayo kabla hata sijaja pale kwa Mwamposa. Kwa hiyo pale nimekuja kuongeza karama yangu.
Mm. Kwa hiyo sasa hivi walimu umeacha kabisa.
Sasa hizi ualimu hapana, sijaacha kabisa.
Mm.
Bado nafundisha lakini sio rasmi. Ya, sipo shuleni.
Mm.
Nafundisha tuition nini.
Kwa tuition bado unaendelea kufundisha.
Tuition bado naendelea kufundisha. Ya, ingawa sasa focus yangu kubwa sana sasa hizi of course niweze kupata huduma. Ya, kuweza kumhudumia, kuweza kumtumikia Mungu kabisa.
Huduma.
Rasmi kuwa na kanisa nini. Hayo ndio malengo yangu.
Kwa huko tena kwenye walimu, yaani kiufupi unataka upaache taratibu.
Kwenye walimu of course yani, lakini wakati huo labda pengine wakati huo pia ni mwalimu, mimi ni mwanafunzi wa chuo cha sheria cha Tumaini. Tumaini University, nasoma sheria pale.
Unasoma sheria hivi sasa.
Ya, naingia mwaka wa pili.
Unaingia mwaka wa pili.
Ya.
Unasoma sheria.
Ya.
Una lengo lipi kwenye upande wa sheria?
Yeah, of course sheria kwanza ni silaha. Ya, lakini pia sheria ni elimu kama elimu zingine. Ya, unapokuwa na sheria maana yake ni degree, maana yake ubongo pia unapanuka. Mindset yako inakuwa, umeona, kidogo inakuwa inapanuka.
Mm.
Unaweza ukachanganua mambo. Ya, maana sasa maana yake nachukua degree. Ya, sio lazima nifanye kazi ya sheria.
Sasa hivi unachukua degree. Mm.
Umeona, lakini ikiwezekana nitafanya, lakini saa hizi lengo langu kubwa ni kumtumikia Mungu. Yeah.
Kwa hata sheria unaweza ukaichukua, tunaweza kwa vijana tunasema tunaichukua tunaiweka kwanza chumbani.
Of course inaweza ya, naweza kwa chumbani, umeona, ya, lakini watumishi wengi pia, lakini pia wana professional zao.
Mm.
Sasa kama mtumishi wa Mungu, umeona, lakini ni mhasibu, lakini ni mwalimu.
Mm.
Ya, kwa hiyo hata mimi pia naweza kama ni mtumishi wa Mungu, lakini ni mwalimu, ni mwanasheria.
Okay. Kumbe inawezekana na wengi wako hivyo.
Ya, inawezekana. Kabisa.
Mm.
Ya. Lakini sasa kama huduma inapokuwa kubwa sasa hivi, ya, lazima ukubali kuacha mambo mengine mtumikie Mungu. Lakini kumtumikia Mungu ndio lengo langu namba moja sasa hivi. Ya, nataka kazi ambayo nimeichagua zaidi kwa hivi sasa, umeona, ningependa zaidi kuwa ni mtumishi wa Mungu moja kwa moja.
Kuna kitu hapo ulikuwa umekizungumza kwamba baada ya kuacha walimu, na yawezekana haikuwa malengo yako kuacha, huenda Mwenyezi Mungu alifunga.
Ndio. Yeah. Ni kabisa.
Mungu alifunga kule, ukawa hauelewi. Umesema hapa kwamba ukawa hata ile yani hata kile kipato kikawa kimefutika kabisa kwa upande wako, yani ukawa unaishi tu ndani, hauna riziki, hauna chochote.
Kabisa kimefungwa. Ya, siwezi ya. Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Na hapo ndipo ulipokuja kupata wazo ama ufunguo sasa kwamba sasa hivi wakati nipo ndani nisome Biblia.
Ya. Ya.
Natamani kupata kidogo walau ile hali uliokuwa unaipitia mpaka ukaamua kusoma Biblia, kwa sababu yawezekana hivi sasa Watanzania wengi nao pia wanaweza kuwa wanapitia hizo hali, alafu bado wenda ubongo wao haujafunguka kwamba ukujua kwamba Mwenyezi Mungu anaweza akawa amefunga upande A, kumbe kuna upande B huko ameufungua, au amefunga A akiwa na lengo kwako wewe.
Ya. Yeah.
Yawezekana hiyo kazi ulikuwa unaifanya labda ni mbaya, ama ingekuja kukupa mwisho mbaya. Kwa hiyo ndio maana akawa ameifunga lengo ili akufungulie upande mwingine. Kwa hiyo natamani kujua ile hali uliokuwa unaipitia pale, ili Mtanzania naye pia aweze kuelimika na kufahamu katika hilo.
Yeah. Yeah, of course watu wengi unajua hawajui Mungu anaweza akazifunga milango yako ya kiuchumi, milango yako ya kipato, umeona, kwa sababu ile lengo lake litimie. Umeona?
Mm.
Ya, ni kweli baada ya pale kazini kutoka mimi milango yangu yote ilifungwa. Kwa siwezi kuorganize kitu chochote na chochote. Nilipitia wakati mgumu sana.
Mm.
Umeona, lakini kitu cha kushangaza ni kwamba sijawahi kukosa kanisani hata siku moja. Ilikuwa karibu miezi kama miwili. Umeona, hii hali ilinikuta, lakini sijawahi kukosa kanisani hata siku moja. Wakati kanisani kidogo na mimi na kuishi ni mbali, nahitaji kuwa na nauli ya kuwa na hela angalau hata 10,000.
Mm.
Lakini sijawahi kukosa kanisani.
Ili uweze kufika.
Kila ikifika Jumamosi lazima nipate hela kwenda kanisani.
Mm.
Umeona, wakati sifanyi kazi wala siingizi hata senti 5.
Mm.
Lakini ikifika Jumamosi, umeona, napata hela.
Unashangaa unakuwa na nauli kama kawaida.
Mtu anaweza akaja tu nini kamwomba kanipa. Sijawahi kukosa kwenda kanisani. Kweli nilikuwa napitia wakati mgumu sana.
Mm.
Umeona? Ya, lakini hii sasa ilikuwa inanishangaza. Kwa nini? Mbona si nashindwa kuingiza hata senti 5, lakini Jumamosi, kila ikifika Jumamosi lazima nipate hela. Hii hali iliendelea kwa miezi miwili. Sasa nikawa najiuliza inawezekana vipi, kwa sababu kuna wengine pia wanafanya kazi, umeona, anapata mshahara, lakini Jumamosi zingine hawapati hela kwenda kanisani, wanashindwa.
Mm.
Mimi sifanyi kazi, lakini ikifika Jumamosi Lazima nipate hela kwenda kanisani.
Mm.
Yeah.
Na wakati unapitia hiyo hali ukiwa na hiyo familia yako au uliacha mbali au uliacha Ifakara?
Hapana, familia yangu niliacha Ifakara. Yeah.
Kwa hiki kipindi ulichokuwa unapitia ukawa unapitia ukiwa mwenyewe kama mwenyewe.
Ndio. Kabisa, ya. Mwenyewe kama mwenyewe.
Mm.
Nilikuwa katika wakati mgumu sana kwa kweli. Yeah.
Unaweza ukatueleza hapo ulivyoanza sasa hizo hatua za kwanza kupitia Biblia, kipi ukianza kukiona kwamba ukaona sasa hiki kitakuwa kina ufunuo kwa upande wangu mimi hasa kwenye Biblia.
Yeah. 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 Sasa of course hali ya kumjua Mungu nilikuwa nayo kabla hata bado sijaacha kazi.
Mm.
Nilikuwa pia namjua Mungu kwa sababu kipindi hicho nilikuwa pia naabudu kwa mtumishi wa Mungu anaitwa Anthony Lusekelo. Niabudu pale kwa miaka 6 pia pale.
Mm.
Umeona? Ya, ndo hapa nipo. Kwa hiyo baada sasa kupitia katika hiyo hali nikawa nimejifungia ndani. Umeona?
Mm.
Na ilipofika mwaka 1000 ilikuwa mwaka 1920. Wakati hapo nilishahama kwa mtumishi wa Mungu Anthony Lusekelo, mzee wa upako.
Mm.
Ni mtumishi wa Mungu ambaye ana nguvu kubwa sana pia.
Mm.
Umeona? Ya, nilikuwa nishahama hapo. Hapa sasa nilikuwa naabudu kwenye kanisa la mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa. Umeona? Kwa hiyo hali ikanipitia nikiwa kanisani pale.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nasoma sana Biblia kwa sababu nilikuwa siwezi kuorganize chochote, siwezi kupata chochote. Kwa hiyo nilikuwa sina sehemu yoyote ya kwenda. Umeona, nilikuwa tu ndani na mimi niliona kipindi hiki sasa ni kipindi ambacho ninaweza zaidi kumrudia Mungu na kumtumikia Mungu na kusoma zaidi neno la Mungu na kujifunza zaidi Biblia.
Mm.
Umeona? Ya, basi nikawa nasoma Biblia sana.
Mm.
Lakini kitu ambacho kingine ambacho kilikuwa kinivutia zaidi kile nikisoma Biblia, nilikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuweza kutafakari Biblia, neno la Mungu. Na hata nikitoka nje ya nyumba sasa na kujumuika na wenzangu, mazungumzo na wenzangu nini, unapenda sana kuhubiri.
Mm.
Kile ninayeongea naye ananiuliza, "Bwana, wewe Biblia umesoma chuo gani?" Sasa sijawahi kufundisha mtu yote Biblia.
Mm.
Mimi hakuna mtu alikaa na mimi kwa kunifundisha Biblia, bwana Biblia ipo hivyo, hapana.
Mm.
Ni mimi mwenyewe na hasa kuzingatia mafundisho yanayotolewa na mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa. Yeah, na nilihamia kule, nadhani ni Mungu tu alinitoa.
Mm.
Yeah, Mungu alinitoa pale kwa mzee wa upako. Of course nilipata faida kubwa sana kwa sababu maombezi yake pia alinisaidia sana. Lakini Mungu alitaka nijue zaidi neno la Mungu. Akanitoa pale kunipeleka kwenye kanisa la Boniface Mwamposa, alikuwa na maana kubwa sana. Pale ndipo nikaanza kujifunza sasa neno la Mungu pia, nikawa pale kwa mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa.
Mm. Mm.
Yeah, mpaka nikaona sasa kweli Biblia kweli naijua. Ingawaje sio kusema najua, hapana. Ila kwa level niliyofikia na mwanzo nikaangalia nilikotoka, naweza nikasema sasa kweli angalau naweza nikawa mtumishi, naweza nikakaa hata mbele ya madhabahu nikahubiri huku nikitoa maandiko.
Mm. Mm.
Yeah.
Kuna watafutaji wengi wa maisha, naweza sema hivyo, na mimi huwa napenda sana kuwalenga vijana kwa sababu vijana ndio huwa tunapitia mambo mengi sana.
Mm. Mm. Yeah. Yeah, ni kweli.
Huwa kuna changamoto moja ama kunaweza kawa tuseme sijui ni uelewa ama ni nini, kwamba kati ya nguvu ya kiimani na nguvu ya kishirikina,
Mm. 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 Sawa kabisa.
ipi inaweza tuseme kwamba inaweza kaa ina majibu ya haraka zaidi?
Aha.
Na je, wewe pia ulishawahi kuhangaika kwenye nguvu za kishirikina kipindi ukiwa aidha walimu ama ukiwa kabla ya au kipindi tuseme wakati unapita kwenye walimu, kwamba hizo bahati ulizokuwa unapata mara shule hii mara shule hii mara shule hii mara shule hii, na kipindi hicho ukumbuke umeniambia ulikuwa bado haujaanza masuala mazima ya kusoma Biblia.
Mm. Mm.
Kwa kipindi hicho yawezekana hiyo nyota ilikuwa unaipata wapi ya kuweza kuonwa na kupendwa na wamiliki wa hizo shule?
Mm. Ni kweli umesema hapa jambo moja kwamba kuna nguvu za Mungu na kuna nguvu za shetani.
Mm. Mm.
Umeona, ambaye shetani yeye anasema yeye anatumia wachawi, waganga, Mungu anatumia watumishi wake.
Mm.
Kabla ni kweli, kabla kwa mimi kabla ya kuokoka, umeona, nilikuwa sikuwahi kwenda kanisani karibuni.
Mm.
Mimi ni Mroma, ni Katoliki ndio asili yangu.
Mm.
Umeona, sikuwahi kwenda kanisani karibuni miaka 10.
Mm.
Umeona, na hata wakati nilipofukuzwa kazi, umeona, mwaka 2020 pale mtazi kipindi cha corona kile.
Mm. Mm.
Umeona, kuna rafiki yangu mmoja alikuja nyumbani kwangu. Ni rafiki yangu sana.
Mm. Mm.
Tulicheza wote utotoni, tumesoma primary pamoja, umeona?
Mm.
Alinifuata alisema, Nasoro, umeona, kazini, umeona watu huwa hawafanyi kazi kwa hivyo. Huwa wanafanya kazi, umeona, kwa msaada, kabisa, ni rafiki yangu sana.
Rafiki yako kutoka Malinyi. Kutoka Malinyi. Mm. Lakini pia alikuwa hapa hapa mjini.
Hapo pa mjini ya.
Mhm.
Umeona?
Mm.
Ya. Kaniambia kazini huwa hawafanyi kazi kwa hivyo. Umeona, ni lazima uwe na nguvu ya ziada kukusaidia kufanya uweze kudumu kazini.
Mm.
Umeona? Kaniambia mimi nitakupeleka kwa mganga fulani.
Mm.
Nikamwambia sawa. Umeona? Tukaenda kwa mganga fulani Kigogo. Umeona?
Mm.
Ya.
Yaani akakutoa nje ya mji.
Ya kabisa Kigogo pale.
Mm. Ah, hapa hapa Dar es Salaam.
Ya hapa ya.
Mm.
Ya, kwa hiyo Tukafika kwa mganga pale, tukafanya shughuli zetu pale, akanielekeza, akaniunganisha naye mganga, akanifanyia nani, umeona?
Mm.
Of course ni kweli nilifanikiwa. Umeona?
Mm.
Nilipata kwa haraka sana.
Mm.
Lakini kitu ambacho siku moja, kitu ambacho aliongea yule mganga ndio kitu ambacho kilinistua na kitu ambacho kimenipa fundisho kubwa sana.
Mm.
Maana ile kauli yake, of course impact yake kwangu mimi ilikuwa ni nzuri sana. Aliniambia hivi wakati anatibu, hata kunitibu.
Mm.
Akaniambia usiwe unasali. Aliongea kilugha, aliongea lugha ambayo mimi sijui. Nikamuuliza nani? Mtumishi wake. Kama hivi hapa kaongea nini, kamaanisha nini?
Mm.
Kaniambia huyu anamaanisha kwamba saizi usiwe nasali tena. Umeona?
Yaani baada ya kutoka kwake
Ehe, yani masharti ni masharti yale ya ile dawa na uganga wake.
ya uganga wake dawa aliyokupa.
Sitakiwe tena kujiungamanisha na Mungu. Sitakiwe tena kuwa karibu na Mungu.
Mm.
Umeona?
Mm.
Na mimi nikamkubalia sawa. Sasa baada ya kuondoka pale, nikawa na maswali mengi sana kujiuliza.
Mm.
Kama kwa nini? Umeona? Kwa nini nisiwe karibu na Mungu?
Mm.
Umeona? Sababu ni nini? Nikagundua kwamba kumbe, umeona, nguvu za giza, umeona, haziwezi kutenda kazi, umeona, mbele ya nguvu za Mungu.
Mm.
Umeona kwamba ile dawa zake za uganga haziwezi kutenda kazi yoyote mbele ya nguvu za Mungu. Ndio maana alisema usisali, maana kama nikisali, umeona, uganga wake hauwezi kufanikiwa. Ili ilikuwa fundisho kwangu.
Kwa kumbe kwa mantiki yake yeye kwamba ukiwa unatumia dawa zake alafu ukija tena ukiwa unamwamini na Mungu ukawa unaswali, tafsiri yake kwamba utakuwa unachanganya sasa.
Yeah. Tafsiri yake ndio hiyo. Tafsiri yake ilikuwa ndio hivyo. Kwa sababu ndio ilikuwa sharti ndio alilonipa kwamba usiwe unasali. Umeona? Sasa unajiuliza kwa nini unafikiri?
Mm.
Mtangazaji unafikiri hapa ni kwa nini? Sababu ni kwamba dawa zake haziwezi kufanya kazi.
Mm.
Umeona? Hapa ndio ndipo nilipopata somo moja zuri sana. Kusema sasa naacha na kutumikia Mungu.
Mm.
Ndio chanzo cha kwenda sasa kutafuta kanisa kusali, ndio nikaenda kusali kanisa la Msalaba Upako.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo ni kweli kabisa ulivyosema swali lako. Ni kwamba nguvu za giza watu wanatajika kwa haraka sana. Lakini pia masharti yake ni magumu na ukishuka pia unashuka kwa haraka sana, zero. Yeah, nguvu za giza.
Mm.
Lakini nguvu za Mungu unapata mafanikio taratibu sana, na ukishuka hasa ukisimama na Mungu ni ngumu mtu tena kukushusha chini.
Mm.
Yeah. Ni kweli kuna nguvu za giza na kuna nguvu za Mungu.
Mm. Na kwa sasa ukiwa unatoa mahubiri
Yeah. Ndio.
kwa wagonjwa aidha, na umesema hapo kwamba huwa unaombea hadi wagonjwa ambao wapo mahospitalini, wapo majumbani, huwa unaombea live na huwa unaombea pia kwa njia ya simu.
Yeah. Yeah. Simu sawa.
Una ushauri gani kwa wale ambao bado wanaamini nguvu za giza na kuacha kuamini nguvu za Mungu?
Kitu nachopenda kitu napenda watu wajue ni kwamba kuna nguvu za giza na kuna nguvu za Mungu.
Mm.
Hizi zote ni roho.
Mm.
Unajua Mungu ni roho na shetani ni roho.
Mm.
Hizi zote zinafanya kazi sawa. Tofauti yake ni kwamba nguvu za Mungu ni nguvu za uponyaji, nguvu zinabariki, zinainua watu, sio nguvu za uharibifu.
Mm.
Lakini nguvu za shetani zenyewe ni nguvu za uharibifu, ni roho ya uharibifu. Hata ukisoma kwenye Yohana 10:10 kuna andiko pale. Sema mimi nalikuja, umeona, anasema kwamba mwivi haji ila achinje, aibu na aharibu na kuchinja. Sio, lakini mimi nilikuja ili watu wawe na uzima kisha nao tele. Kwa hiyo Mungu yeye, umeona, ni uzima. Sio, umeona? Nini maana neno uzima? Neno uzima maana yake ni vitu vyote unavyovitamani hapa duniani. Umeona? Lakini ambavyo havipo kinyume na Mungu, huu ni uzima. Unatamani kuwa tajiri, unatamani kuwa na afya njema, unatamani, ndio tafsiri ya neno uzima. Kwa uzima huu utaupata wapi? Uzima huu utaupata kwa Mungu, kwa nguvu za Mungu. Shetani yeye ni mharibifu. Umeona? Yeye ni nani? Ni mharibifu. Haya magonjwa mengi unayoyaona, ajali nyingi unazoziona zinasababishwa na shetani. Mpaka shetani wakala wake ni waganga wa kienyeji, wachawi na washirikina. Hao ndio wakala wa shetani. Nao wanafanikisha, utajiri wao ni haraka, na mafanikio ni haraka. Lakini hizo pia ni roho ya uharibifu.
Mm.
Shetani ni roho ya nini? Ya uharibifu. Ndio tofauti ya roho ya Mungu na roho ya shetani ni hapo.
Mm. Mm.
Kwamba roho ya Mungu sio roho ya uharibifu. Yenyewe inasimama katika kweli, inainua watu, inabariki watu. Ukiwa na roho wa Mungu, siku zote utataka kumuona mwenzako anafanikiwa, mwenzako ana faraja, mwenzako ana furaha. Ukiwa na roho ya shetani, muda wote unataka kumuona mwenzako anashuka kiuchumi, anapata tabu, anahangaika, anateseka. Ndio roho wa shetani. Ndio tofauti kati ya roho ya shetani na roho wa Mungu.
Sasa watu wasioelewa wanashindwa kutofautisha kati ya roho wa Mungu na roho wa shetani. Sasa zote ni roho. Ndio maana ukiwa na roho wa Mungu, ukiombea watu wanapona, ni watu wanasema ah, tena wengine wanakuogopa, sema huyu mchawi huyu. Lakini hata Yesu aliitwa mchawi. Si umeona? Ya. Kwa hiyo watu wajue kwamba Mungu ana nguvu zaidi kuliko shetani. Ya. Kwa hiyo vijana wengi na watu wengi wajue kwamba kumtumikia Mungu, kuwa karibu na Mungu kuna faida zaidi. Ya. Kuliko kumtumikia shetani. Shetani of course ni yeye ni mharibifu. Ya.
Kwa mujibu wa maelezo yako, kwa haraka haraka nimepata hapa kwamba una takriban kama mwaka wa 5 hivi sasa tangu uanze kumtumikia Mungu.
Ndio.
Maana kama umesema 2020 hadi 2025, maana yake ni mwaka wa 5.
Ya. Kabisa ya.
Kwa wewe unavyoona Mwenyezi Mungu ameweza kukupatia kipi kwenye maono, na ama ameweza kukupa pawa ipi kwa wale unaowaombea na vitu unavyoviombea, matokeo yake ni yepi?
Of course mimi maombi yangu Mungu anajibu haraka, na wagonjwa wengi nimeombea wamepokea uponyaji, wengine walikuwa magonjwa mahututi, wengine walikuwa pressure, kisukari, wengi sana wamepokea uponyaji hasa kwa njia ya simu. Mafanikio katika elimu, wengi watoto wengi wakuja na wawekea mkono, mafanikio ni makubwa sana. Magonjwa wengi sana naongea, lakini wakati mwingine naombea hata kwenye nani, kwenye mambo ya michezo. Mimi ni mshabiki wa Yanga, ya huwa napenda sana kuiombea Yanga. Labda leo ngoja niongee hapa jambo moja, usimuone ni kwamba mafanikio ingawa wengi watastuka na wanaweza wasiamini, lakini kama hawaamini watanipigia simu, tutafanya majaribio. Usimuone ya kwamba Yanga kuifunga Simba mfululizo ni Mungu anajibu maombi yangu mimi.
Yanga, rudia hapo kidogo.
Yanga kwa miaka hii ya karibuni imemfunga Simba mara 6 mfululizo. Haya ni maombi yangu mimi.
Yanga kuifunga Simba mara 6 mfululizo.
Nasubutu kuongea, nasubutu kuongea hivyo. Ya.
Mungu anajibu maombi yako wewe.
Mungu anajibu maombi yangu.
Ulikuwa unaiombea Yanga imfunge Simba.
Mechi nyingi za Yanga tokea mwaka 2000, tokea kama hii tokea mwaka 2000 na ngapi na kama 2025 ile. Ah, ino 23 kitu kama hicho. Nimeanza kuiombea Yanga. Ya, na ndio maana Yanga mechi nyingi saizi inashinda. Na mafanikio ya ushindi wa Yanga, umeona mechi yote ambayo mimi nikiacha kuomba, Yanga inashinda kwa tabu sana au inapoteza mchezo. Kuna mechi ambazo hivi karibuni, miaka ya karibuni Yanga imepoteza. Umeona, kwa mfano Yanga walicheza na timu kama Al Hilal mwaka jana ilipoteza mechi ya hapa. Mimi siku kuomba nakumbuka. Mechi nyingine kuna mechi mbili za EF. Kuna timu fulani vile ilikuwa inakaa Mbeya, inaitwa timu ile. Sio inaitwa EF, kitu kama EF. Umeona? Ya, ilikuwa inasumbua sana Yanga.
EF
Kwa bahati mbaya mechi zote za kile ambayo inacheza na Yanga, mimi sikuiombea Yanga. Mechi ya Tabora mwaka jana pia, mimi sikuiombea Yanga ile mechi ile.
Tabora.
Umeona, mimi Yanga nikiiombea haipotezi mchezo. Ni lazima itashinda. Na nikiacha kuombea Yanga inafanya sasa.
Juzi tu hapa Yanga alicheza na Mbeya City. Baadaye huko huko Mbeya.
Na Mbeya ile mechi sikuiombea ile.
Ukiachana na EF sasa imekuja Mbeya.
Na Mbeya sikuiombea. Na hata ile timu na hata ile walipocheza na timu gani ile?
Ni kwa nini sasa na
Rivers nini? River Strikers, Silver Strikers, ni Silver Strikers. Sikuiombea Yanga ile mechi. Ile mechi ni sikuiombea kusudi. Kuna baadhi ya watu walikuwa waamini kwamba ninapoiombea Yanga inashinda na nisipoiombea Yanga inashinda kwa tabu sana.
Kwa hiyo ulishawaambia kama ambavyo unatuambia hapa sisi kwamba wewe huwa unaiombea Yanga na ndio maana Yanga inapata ushindi.
Watu wengi nawaambia. Yeah.
Kwa hiyo baadhi ya watu hawakuamini hicho. Kwa baada ya kutokuamini hicho ukaacha kuiombea Yanga.
Nikasema basi sasa hivi mimi siombee Yanga leo.
Ndio ikaenda ikapoteza.
Umeona? Au naweza nikaungana na timu pinzani kuiombea. Kwa sababu mtu ulazimishwe kuiombea timu fulani. Kwa sababu mimi naweza nikawa sio lazima niwe naiombea Yanga. Umeona? Ya. Hata inapocheza na Simba sio lazima niombee Yanga. Naweza siku nyingine nikaiombea Simba. Ikashinda. Ile sijawahi kuiombea Simba.
Sasa wewe unapataje uhakika kwamba nguvu zako wewe za maombi ulioomba ndio yaliyojibiwa
Timu ikashinda.
mpaka Yanga ikamfunga, ikafanikiwa kumfunga Simba?
Kabisa. Aha, hilo sawa. Hilo swali ambalo hata mimi nategemea lazima utauliza. Ni kwamba nisipoiombea mimi haishindi. Na kama inashinda kwa tabu sana. Tena mechi kubwa hizo haiwezi kushinda. Inashinda kwa tabu sana. Na kama ndio na Simba, mimi nikiacha hivyo, labda pengine tujaribu safari hii mechi inayokuja hapa mimi sitaiombea Yanga. Tuone matokeo yake dhidi ya Simba. Nitaacha kuiombea Yanga.
Hii mechi inakuja ya Simba na Yanga.
Tarehe 13 Simba anacheza na Yanga. Mimi Yanga nitaacha kuiombea. Yanga naipenda sana na ikifungwa naumia. Na ndio maana wakati mwingine mimi nafunga, nafanya maombi. Maana wakati mwingine nafunga siku 3. Maana kwa ajili ya kuiombea Yanga tu. Basi furaha yangu Yanga kuona ikishinda.
Na
Ukitaka kuiombea Yanga lazima ufunge.
of course wanafunga. Nafunga na iombea.
Siku ngapi?
Naweza kufunga siku 3.
Kwa ndani ya hiyo funga hizo siku tatu unakuwa unaiombea timu.
Na maombi, yani maombi yanaifanya usiku lazima ni sio tu kuomba mara moja, kuomba dakika 2 3, hapana, ni maombi marefu.
Mm. Mm.
Naweza nikachukua nikatumia pengine kwa hata masaa 2 ndani usiku nafanya maombi.
Mm.
Yeah. Na asubuhi, mchana, jioni na usiku naamka pia.
Kuna siri gani hapo kati ya kufunga na kufanya maombi?
Naifanyia maombi.
Yaani ili ukitaka kuomba kitu kwa Mwenyezi Mungu inabidi ufunge.
Yeah.
Kwani kuna siri gani kwenye kufunga na kufanya maombi?
Yeah, of course kufunga unajua Mungu amemuumba mwanadamu kwa vitu viwili.
Mm.
Kuna roho na mwili.
Mm.
Umeona?
Mm.
Sasa madhambi yote tunayotenda, maovu yote yanayofanyika na mwanadamu, hii ni nguvu ya mwili.
Mm.
Umeona? Roho siku zote inatulazimisha tufanye mambo mema yanayompendeza Mungu.
Mm.
Umeona? Na ni ngumu sasa kuweza kuishinda roho. Sababu mwili una nguvu zaidi, umeona, kuliko roho. Sasa ili roho iweze kuwa na nguvu kushinda mwili, huwa tunafunga. Unapofunga maana yake mwili unadhoofika, roho inapata nguvu zaidi. Ndio hapa ni Mungu anapojibu kwa zaidi maombi yako.
Mm. Mm.
Yeah. Kwa hiyo unapofunga, roho inakuwa na nguvu zaidi kuliko mwili. Kwa mwili unadhoofika, roho inakuwa na nguvu zaidi.
Mm.
Kwa hiyo hapa maombi hapo ukifanya maombi yanakuwa na nguvu zaidi.
Mm. Mm.
Yeah. Kwa hiyo ndio maana wanapenda sana kufunga. Hata Yesu mwenyewe aliwahi kufunga siku 40. Yesu alikuwa mfungaji sana.
Mm.
Yeah.
Nikurudishe hapo baada ya kuacha kuiombea Yanga.
Sijaacha kuiombea Yanga.
Kwa hiyo ule mchezo uliokuwa umepita.
Yeah.
Sawa, na Silver Strikers.
Mchezo mwisho Yanga nataka kucheza, of course ni hapa karibuni, nadhani ilikuwa na Mtibwa Sugar.
Huo alishinda.
Yeah. Yeah.
Tuzungumze na Silver Strikers ambao walifungwa Yanga.
Yeah.
Sawa?
Yeah, ile mechi ya kwanza walifunga.
Na mechi ya kwanza, na wewe ulisema ile mechi uliacha kuiombea Yanga kwa sababu kuna watu walikuwa hawaamini kwamba wewe maombi yako ndiyo yanayoipa Yanga ushindi.
Yeah. Kama mimi maombi yangu Yanga ushindi. Yeah. Yeah, wengi waamini.
Sawa. Kwa hiyo ulivyoacha kuomba hatimaye Yanga ilifungwa.
Na hata watu wanasikia hivyo nadhani waamini. Yanga ikafunga.
Na wewe ulisema ulifanya hivyo ili wale waliokuwa una mazungumzo nao waamini.
Waamini. Maana hata
Kwa hiyo wao walisemaje?
maana of course watu ni bado ngumu kuamini.
Mm.
Unajua imani ni kitu ambacho ni ngumu sana kuamini.
Mm.
Kwa sababu kuna kuwa hamna usamu mmoja kuweza kuona pale.
Mm.
Itabidi uaminishe mara nyingi sana. Ndio maana hata Yesu watu wengi walimwamini kwa miujiza yake.
Mm. Mm.
Yesu wakati mwingine alitenda miujiza kuwafanya tu watu waamini.
Mm.
Yeah. Ndio maana hata pale alipomfufua Lazaro, Yesu alisema na wafanya hivi ili hawa walioko waniamini wasadiki kama wewe ndio ulinituma.
Kwa hiyo ina maana hata watu ambao walikuwa una mabishano nao hawakuweza kuamini bado.
Kuna wengine ambao wananijua wanaamini kwamba kweli ushindi wa Young African unatokana na mimi maombi yangu.
Mm.
Umeona mimi nikiacha kuomba.
Mm.
Umeona? Kweli na isina kwa tabu sana. Na hata viongozi wenyewe hawajui hilo.
Mm.
Nadhani wanajua labda pengine kamati zao, lakini hapana.
Nilitaka kuuliza hilo. Kama wewe ndio unaipa nguvu sana Yanga kupata ushindi unapofanya maombi, je, vipi kwa uongozi wa klabu?
Yeah. Ndio. Hawajui hilo. Ila kuna siku nakumbuka nilienda pale nikakutana, lakini walikuwa wamesafiri.
Mm.
Nilikutana na mama fulani nikachukua namba yake nadhani, nikawa najaribu kuwasiliana naye.
Mm.
Na lengo ni kwamba yani tuweze kutambua hilo kwamba sasa mimi unajua kuacha kuiombea sababu mwenyewe kwa sababu inashinda, kwa sababu hata mwenyewe naumia sana Yanga ifungwa.
Mm. Unashindwa kwa sababu unaipenda. Mm.
Mimi ni mshabiki mkubwa sana wa Yanga, nikitakitaki.
Mm.
Nimeanza kushabiki Yanga tokea nikiwa mdogo sana.
Mm.
Umeona?
Mm.
Lakini sasa wakati mwingine bwana ngoja kwanza. Kwa sababu ile watu sasa waniamini hilo ninaloongea. Sababu wakati mwingine Mungu anajibu maombi yako wewe.
Mm.
Sababu hata wao kule wanafanya maombi unajua. Pengine wana watu wao pengine sasa sijui kama ni nguvu za giza nini simuona. Sasa kwa hiyo wanajua kama ni wao ndio inafanya Yanga ishinde. Hawezi kujua kama kuna mtu mwingine, kuna nguvu nyingine huko, ni nguvu kubwa hiyo ndio inatupa mafanikio sisi. Hawajui hilo.
Sasa utawaaminishaje kwamba sio wao ila isipokuwa ni wewe?
Hiyo ni rahisi sana.
Kwa sababu kinachotokea hapo wao yawezekana wanufaika sana kupitia nguvu zako wewe, kama ambavyo unavyosema nguvu zako wewe ndo zinaipa Yanga ushindi, lakini wao ndo wananufaika sana kwa sababu wao ndo wanaopewa tenda.
Yeah. Aha. Sasa hicho ni rahisi sana. Hicho ni rahisi sana. Kabisa hicho ni rahisi sana.
Jamani, mfanyeni hapa Yanga ashinde.
Mimi naweza nikawa upande wa Simba, kuiombea Simba.
Aha.
Hapo utaona hivi vitu ambavyo vinavyotokea Yanga kuifunga Simba mara mfululizo vinageuka huko sasa.